Mtazamaji wa DTV, leo nimekuja kwa Mama Teddy baada ya mzunguko kuwa mingi sana kwa ajili tu ya kuihangaikia hii familia, lakini tutakuja takuelezea ni sehemu gani na sehemu gani ambapo tumepita mpaka leo tumepata hitimisho la hawa watoto ambao walikuwa tunahangaikia kwa ajili tu ya kupata elimu. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu, tulipopita kote tumeenda sahihi kabisa, na hapa tulipofikia sasa hivi ni hitimisho la kujua ni wapi ambapo sasa hivi tunaelekea na nini haswa kifanyike ili tu hawa watoto wapate elimu. Nilikuwa na mwenzangu Adam, na yeye pia ndo alikuwa anazunguka sana kwenye kuwafuatilia watoto kwa sababu ndo alikuwa anaenda huko kwenye sehemu za wilayani, sijui kwenye ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa ina maana mimi niko na deal na mambo mengine, anafuatilia huko, yeye atatupa maelekezo ilikuwaje, alianza wapi na wapi mpaka kufikia sehemu ambapo hawa watoto mpaka leo imejulikana hitimisho yake ni ipi na wanaenda wapi na wataanza lini elimu yao. Endelea nami tumsikize moja kwa moja, tuungane na Adamu atuelezee ilikuwaje, alianza wapi na wapi mpaka walipofikia hapa kwa hawa watoto.
Tumefanya mzunguko mkubwa baada ya kupata hii taarifa ya Mama Teddy juu ya kuwasaidia watoto wake Teddy na mwenzake Shedrack. Kwanza tulienda pale halmashauri ya wilaya Kinondoni ama pale manispa, tukauliza utaratibu kwanza namna gani hawa watoto sasa, kwa maana baada ya kusoma katika shule ya private kule Kigoma, walikuwa wakisoma shule moja inaitwa Lake Tanganyika, si ndio Teddy? Ehe, kwa hivyo baada ya shangazi yao kuwarudisha hapa nyumbani, ndio sasa tunatafuta njia nyingine ya hawa watoto kurudi shuleni. Lakini utaratibu ambao wametupa pale manispaa ni kwamba kawaida ilivyo, mtoto akishaacha shule ndani ya siku 90 anahesabika kama mtoro na mwisho wa siku anaondolewa katika mfumo, na hivyo hawa watoto walishaondolewa katika mfumo. Teddy alisoma shule ya sekondari ya Mtakuja ambayo ipo huku huku Tegeta, alisoma hadi kidato cha kwanza. Alimaliza kidato cha kwanza chote na kule alienda kuanza kidato cha pili. Lakini Shedrack yeye moja kwa moja alivyomaliza shule ya msingi na yeye alipangiwa hapo hapo Mtakuja sekondari, lakini ikabidi apelekwe huko huko ambako dadake Teddy alipelekwa na shangazi yao. Lakini sasa tukapewa option mbili ya namna ya kuwasaidia hawa watoto. Option ya kwanza ilikuwa ni kuandikwa kwa barua ambayo ilikuwa inatakiwa iandikwe na katibu tawala wa mkoa, hasa upande wa elimu, baada ya yeye kujiridhisha juu ya hali ya wazazi wa hawa watoto ielekezwe huko juu. Lakini option ya pili ilikuwa wasome katika mfumo maalum wa elimu ya watu wazima, ambapo kwa hapa Dar es Salaam kila wilaya kuna shule maalum iliyotengwa kwa ajili ya wanafunzi, kwa mfano waliopatwa na matatizo hasa mabinti, kwa mfano labda alipata ujauzito au aliishia njiani kutokana na changamoto za maisha. Ni madarasa ambayo Rais Samia ameandaa kila wilaya, na hivyo hiyo ndio ilikuwa option ya pili. Option ya kwanza kiukweli ilishindikana, na ni baada ya katibu tawala kuniambia kwamba option hii haiwezekani kwa sababu yani utaratibu ndio uko hivyo, na hata kama tutaandika itachukua muda, ukizingatia sasa hivi Teddy huko anatakiwa aingie form 4, ina maana tena usajili unaisha mwezi huu wa pili tarehe 29. Kwa hiyo ina maana mchakato utakuwa mkubwa na atakosa haki yake ya msingi, ina maana atakuja kusoma mwakani tena. Kwa hiyo sasa akanishauri kwamba ni bora tufuate option namba 2. Basi akanielekeza mahala sahihi, nikaenda kwa maafisa wa elimu ya watu wazima, wakanipa utaratibu nao, na utaratibu ambao wamenipa kwanza ilikuwa tupate prime number, kwa maana zile namba alizosomea shule za msingi. Lakini bahati mbaya tumefuatilia, nilikuwa nikimwelekeza mama yao, Mama Teddy, kwamba afuatilie namba za watoto wao walizokuwa wakitumia shule za msingi, yani walizomalizia. Lakini bahati mbaya kule shule ya msingi wakasema kwamba tayari walishaziondoa ziko sekondari. Sekondari nako akasema kwamba hawapo kwenye mfumo, kwa hiyo hawana hizo namba, labda waulizie huko Kigoma. Kuuliza Kigoma nako yule mwalimu mkuu wa Kigoma akamwambia Mama Teddy kwamba hawa wana hela nyingi wanadaiwa hapa, kwa hiyo hatuwezi tukatoa hizo namba mpaka pesa yetu ilipwe. Lakini leo asubuhi Jumatatu mapema sana mimi nikawahi kule manispaa ya Kinondoni, nikakutana Na wahusika wakanipa maelekezo na nimeyafuata yote, na kuna fomu walitaka kunipa, nikasema hii fomu nitakuja kuijaza kesho. Kwa upande wa Teddy, yeye atasoma bure kabisa kutokana na kwamba zile sababu ambazo zimetajwa naye pia yumo katika wale watu wahusika. Lakini kwa upande wa Shedrack wakanambia kwa upande wa hawa inabidi walipe kiasi fulani walau cha kama 355,000 kila kwa mwaka, na atafanya mtihani mwaka huu wa form 2 na mwakani atakuja kufanya mtihani wa form 4. Teddy yeye kwa sababu anaingia form 4 atafanya mtihani wake wa form 4. Na maelekezo mengine ambayo wamenipa ni kwamba wanatakiwa wawe na kopi ya vitambulisho vya kuzaliwa, vyeti vya kuzaliwa, kopi ya vyeti vya kuzaliwa, lakini passport size 2, lakini kwa Teddy anatakiwa aende na namba yake aliyofanyia mtihani wa form 2. Kwa hiyo kwa vyovyote vile watahakikisha wanapata prime number, watazipata wenyewe, wanasema wanajua namna gani ya kuzipata. Kwa hivyo Bwana Fabian, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Haya, shukrani sana Bwana Adam. Hayo ni maelezo ya Adam, alikuwa anatujuza jinsi gani ambavyo alienda huko akafuatilia na ndugu zetu hawa, mradi tu waweze kupata elimu yao, waendelee na elimu. Lakini niko na watoto hapa, niko na Shedrack, niko na Teddy ambao ni wahusika wenyewe hapa, ndo wao pia tumwaelezea situation ilivyokuwa na tulivyokuwa tunahangaika kwa ajili yao, lakini kikubwa tuwaombee dua jamani. Na pesa hapo zimetangazwa, pesa ambazo zinatakiwa kama ni 355,000 ndo pesa ambayo inahitajika hapo kwa ajili tu ya huyu kimtoto wa kiume Bwana Shedrack, tuweze kumlipia naye aanze shule. Na usajili hapa kumebakia siku 2 ambao ni kesho tarehe 28, tarehe 29 wanafunga dirisha la usajili.
Almost siku mbili.
Kwa ina maana ndani ya siku hizi mbili hii pesa tuipate ya Shedrack, na tunaweza kulipa kwa awamu. Kwa hiyo tukianza hata tukipata hata 100,000 siku ya leo itakuwa ni vizuri. Jamani, tumepambana sana kwa ajili ya hawa watoto wapate shule. Kwa naomba na sisi ndugu zangu tusiangushe, tusimwangushe huyu mama. Amelia sana kwa ajili ya watoto wake, ameomba sana kwa ajili ya watoto wake, na sisi tumejitahidi vile ambavyo tunaweza kupitia Adamu, naye amejitahidi vile ambavyo anaweza, lakini pia tumeweza kufanikisha, tumepata hili. Kwa hili tusimnaniwe mama, tusimweke nyuma mama huyu, tumsaidie na tumsapoti kwa ajili tu ya hawa watoto wake waweze kwenda shule. Naamini wakiwa shule watasoma, kwa sababu hizi shida ambazo mama wao anapitia kwa ajili ya kuhangaikia wao shule wameziona. Kwa hiyo naamini watasoma kwa bidii na watajitahidi haswa, na hawatamwangusha mama yao, imradi tu maisha mengine yaweze kusonga na wao waweze kufanikiwa, imradi hata kama kazi waweze kupata, maisha mengine yaende. Niko na Teddy hapa. Teddy, habari ya wewe?
Nzuri, shikamoo.
Marhaba. Mzima?
Mzima.
Uko poa lakini?
Ndio.
Ehe, umesikia hizo habari za shuleni, si umezisikia?
Ndio.
Umeona mama jinsi alivyokuwa anapambana kwa ajili yenu nyinyi mpate shule.
Ndio.
Umeona eh? Unamwahidi nini mamako?
Kufanikiwa.
Kufanikiwa. Kufanikiwa kivipi?
Yaani kufanikiwa kimasomo.
Kimasomo. Umeambiwa sehemu ambayo unaenda shule, umeelewa hiyo shule tulivyokuwa nakuelekeza?
Ndio.
Inatakiwa usome kweli kweli kwa sababu una mwaka mmoja wa kufanya mtihani, si ndio?
Ndio.
Kwa ina maana bidi sasa hivi ufocus kwenye masomo, kila kitu uache. Na unapoenda shuleni ni mbali na hapa. Unajua unapanda magari mangapi?
Mawili.
Magari mawili. Na hali ya maisha nyumbani kwenu unaijua.
Ndio.
Unaambia nini watu wote wanaokutazama hapa kupitia DTV?
Wanisaidie kupata hela ya nauli ambayo itanisaidia kufika shule.
Na nini kingine?
Vifaa vya shule.
Vifaa vya shule kama
Madaftari na begi.
madaftari na mabegi. Aya, sawa, hamna shida. Nimeongea na Teddy hapo. Jamani, hapa kwa shule yao jamani iko mbali kidogo na Tuliani, inaitwa Tuliani Secondary School.
Inaitwa Tuliani.
Kwa hiyo iko mbali kidogo na hapa, kwa mpaka kufika kule ni magari haya mawili. Kwa ina maana kwenda na kurudi hawa si wanafunzi, kwa ina maana hapa watakuwa kama almost unasema kwenda na kurudi 800 800 1600. Kwa ina maana wao wenyewe kila siku 1600 mama inabidi aitoe. Bado kuna kula, bado kuna kila kitu huko shuleni. Kwa hiyo bado kuna madaftari, bado kuna mabegi watakiwa hawa wanunuliwe kwa ajili tu ya kwenda huko shuleni. Umeelewa? Kwa bado kuna vitabu pia, sometime unaweza mtu akataka kununua dictionary, akataka kununua nini. Kwa hiyo kwa pamoja Tuungane kwa ajili ya kuisaidia hii familia. Tukiwezesha hii familia kwenda shuleni itakuwa ni vizuri sana, kwa sababu tumehangaika sisi mpaka tumepata shule. Na nyinyi jamani, naomba mtu wangu mwenye 1000, 2000, 3000, tunaomba tuisaidie hii familia. Kunahitajika 355,000 kwa ajili tu ya huyu mtoto wa kiume aanze shule na yeye mambo mengine yaendelee. Shedrack, habari ya wewe?
Nzuri, shikamoo.
Mzima?
Mzima.
Uko poa lakini?
Ndio.
Mtoto wa kiume wewe sasa. Sasa hivi shule tumepata na pesa ambayo inahitajika umeisikia?
Ndio.
Shilingi ngapi?
350,000.
355,000. Sawa eh?
Ndio.
Na unavyoenda shuleni ujitahidi sana kusoma. Sawa eh? Kwa sababu mama amehangaika, amelia sana kwa ajili yenu nyie, mradi nyie mpate elimu, muende sehemu mkasome. Umeelewa? Kwa hiyo na wewe ujitahidi ukienda shuleni usome kweli kweli, sawa?
Ndio.
Una miaka hii miwili tu ya kusoma pale. Kwa maana elimu yenu kama ni elimu ya watu wazima. Kwa hiyo ndani ya miaka miwili inabidi usome form 1, usome form 2, form 3 na form 4. Umeelewa? Na tunahitaji ufaulu mkubwa. Kwa sasa hivi inabidi utulize kichwa, utulize michezo, yani wewe na kitabu tu. Umeelewa? Yaani ukiona una njaa shika kitabu chako soma. Umeelewa mdogo wangu? Soma, maisha sasa hivi ni magumu. Mama anahangaika nyie mpate elimu, mradi baadaye mje msaidie yeye na pia mje msaidie familia yenu nyie, umeelewa? Na uje uwasaidie pia wadogo zako, umeelewa?
Ndio.
Na unawaambia nini watu wote hapa wanakutazama hapa kupitia DTV?
Wanisaidie kupata hela ya nauli na matumizi kama begi, madaftari na vitu vingine.
Na vitu vingine.
Ndio.
Unamwahidi nini mama yako?
Kufaulu katika masomo yangu na kuweza kusaidia familia yangu.
Kufaulu katika masomo. Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, nadhani umesikia watoto hawa wameongea hapa. Yaani tunahitaji support yenu kubwa sana. Sisi hatuwezi bila nyie. Nyie ndio mnatuwezesha sisi kuwasaidia hawa watoto. Kwa nguvu zenu ambazo mlitumia kwa ajili ya tu ya kuendelea kutusupport uweze kuwasaidia watoto, basi endeleeni hivyo hivyo kutusupport mradi hawa watoto waweze kupata misaada ya muhimu. Watataka waanze shule, kuna vifaa vya shule vitahitajika hapa, kuna mabegi, kuna hela ambayo inahitajika 350,000 kwa ajili ya kuanza shule. Kwa yoyote ambaye unatazama hapa, usitazame bure tu. Tuma chochote ulichokuwa nacho. Ukiwa na 1000, 2000, 3000, tuma namba ya Mama Teddy hapo, iko hapo, namba yake inapita hapo chini, mtumie. Na kesho pia ndo tunaenda kuandikisha hawa watoto hawa. Kuna maana leo hii habari nairusha leo, ni siku ya Jumatatu, nitairusha leo leo. Kuna maana yeyote atakayefanikisha kwa kitu chochote kile aendelee kutusupport kupitia hii familia. Mama Teddy, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Vipi hali?
Safi.
Pole na mawazo.
Asante sana.
Naona hata sauti pia imepotea.
Basi nashukuru Mungu imepotea kwa kweli, Mungu ananisaidia.
Unaendeleaje lakini?
Nashukuru Mungu.
Uko poa?
Niko poa.
Umesikia hizo habari hizo kwa nakupa kuhusu watoto wako?
Yaani mimi cha kwanza sijui nisemeje, nashukuru sana. Yaani nashukuru kwa kweli vijana wangu, nashukuru mmenihangaikia sana. Yaani kwanza mimi mwenyewe sijakata tamaa, maana na hata sioni mwelekeo kabisa. Niwasumbua, cha kwanza mnisamehe sana jamani. Mnisamehe kwa kweli. Maana nilikuwa naangalia hata sioni na kuelekea. Yaani niko katikati kama ulimi. Mmefanya kazi ngumu sana. Yaani kwanza nimewahangaisha, mmekosa amani kwa ajili yangu. Mmehangaika sana. Naona hili jambo lilikuwa ni gumu sana. Kwa kweli, kwa cha kwanza ni shukrani. Cha kwanza kabisa kwa watazamaji, kwa nyinyi mlioshughulika, yaani sina cha kuwalipa, Mungu awabariki. Awaongezee miaka ya kuishi jamani.
Amina.
Kabisa. Mimi kama mimi.
Pole sasa mama. Jamani, mama anaumia sana na anasema yote hii Mungu atubariki kwa watu wote ambao tumepambana kwa pamoja kwa ajili tu ya kuweza kuwasaidia hii familia. Hana cha kutulipa zaidi anachotulipa ni Mungu, na anahitaji msaada wenu moja kwa moja kwa ajili tu ya kuendelea kuwasaidia watoto wake. Yeye anaamini watoto wake hawa ndio ambao watakuja kumsaidia mbeleni, na tunaombea Mungu leo, kesho na kesho kutwa waweze kufanikiwa, waweze kusoma vizuri, baadaye waje kuisaidia hii familia. Uma bwana, nyumba yake anayoishi ni hii. Unaona kama hii ni nyumba ya mabati. Kwa hiyo sisi tulivyokuja hapa hatujataka kuonesha hata mazingira ambayo anaishi huyu mama. Kwa sababu nyumba yake kama unaona hii hapa ni nyumba ya mabati, lakini tulitaka tudili na hawa watoto tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kilichotuleta ni watoto, basi Tutaka tufocus na watoto, lakini maisha wanayoishi pia ni maisha ni magumu. Kwa hiyo sasa hivi tutafocus na watoto mpaka watakapoanza kusoma, tutaangalia mambo mengine kama yanaendelea huko mbeleni. Kwa hiyo kikubwa chote kwa chote tuendelee kusupport hii familia. Chochote mwenye kitu kile anaweza akatuma hapo, ikiwa ni 1000, 2000, 3000 ni kubwa kwetu sisi, inaweza kusaidia hawa watoto kwa ajili ya kwenda shule. Endelea nami kupitia hapa DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka.